Mtazamaji, masuala ya bajeti ni masuala ambayo wakati mwingi huwa tata mno. Ni masuala ambayo wakati mwingine watu wengi wanadhani kwamba ni jukumu la serikali kutengeneza bajeti, kuwasilisha bajeti na kupitisha bajeti na kutekeleza bajeti. Lakini labda wewe mwananchi vile vile una jukumu fulani ama una haki zako tunaporejelea masuala ya bajeti. Kuweza kunisaidia kulieleza hili zaidi nina bingwa hapa anaitwa Paul Odongo. Paul Odongo ana shirika lake la Network for Research and Governance, masuala ya utawala na masuala ya uongozi, na kando na hilo bila shaka shirika hili naye shirikiana vile vile na taasisi mbalimbali katika kufanya utafiti wa masuala tofauti. Tutakuwa nazungumzia mawili matatu kuhusiana na hilo, japo kijumla. Mtazamaji, una nafasi kuchangia, zungumza nasi 0705780844 arafa hiyo, au WhatsApp 0705780844. Siku zote mie ni wako Dalmus Sakali. Na rafiki yangu Odongo, mwanzo ni kukaribishe katika kipindi hiki. Good morning.
Good morning, Mr. Sakali. Asante sana kwa kunikaribisha katika studio zenu.
You good?
Yes.
How is Kakamega?
Kakamega is fine. Tunashukuru Mungu, mvua kidogo na everything is okay.
Ukipita kwa Kakamega salimia watu wangu wa Ikolomani bwana. That's where I come from.
Asante. Asante, karibu sana.
I know you didn't know that.
Yes.
I'm from Ikolomani.
Okay, asante sana.
Aha. Maybe briefly, a brief introduction. Paul Odongo ni nani? Zungumzia Network for Research and Governance briefly.
Okay, Paul Odongo ni mshirikishi mkuu ama founder wa Network for Research and Governance, shirika ambayo inashughulika na mambo na bajeti na vile wananchi wanaweza husishwa na masuala ya bajeti, na tuko located pale Kakamega, tunacover Kakamega yote, na hivyo tu ndivyo tunakuwa. Na pia kando na bajeti pia tunaangalia masuala ya reproductive health, specifically mambo na youth. Yes.
Unapozungumzia masuala ya governance and so on, watu wengi sana walitarajia kwamba kutokana na ugatuzi mambo yangekuwa bora hata zaidi, maendeleo yangekuwa pale mashinani, mwananchi angehusishwa zaidi katika masuala ya maendeleo. Has that been realized? Will you say we are doing well as a country, especially as regards the intended purpose of devolution?
Kwanza ningesema ugatuzi ilikuwa ni jambo bora sana kuwa it's bring resources closer to the wananchi, lakini pia kumekuwa na changamoto na mambo na ugatuzi, kuwa kumekuwa na lot of corruption na watu ama wale magavana hawazingatii ile ambayo tunaitwa Public Finance Management Act, zile sheria ambazo zimewekwa mara kwa mara unapata wanazivunja na kunakuwa na ile ubadhirifu wa fedha. So hapo ndipo tunakuja pia kufanya kuhimiza wananchi ama kuwashawishi kuwa fedha nyingi zinakuja katika magatuzi haya na lazima wawe macho, kwa sababu hao ni watoza ushuru na hizo fedha lazima zitumike kwa miradi ambazo zinafaa inapopaswa. Yes.
Educate us a bit. What is budget? And even as I'm asking this, kumekuwa na mjadala hapa Bungoma kuhusiana na supplementary budget. Kwamba wawakilishi wadi wanasema kwamba hakuna supplementary budget ambayo utaleta hapa gavana. Na gavana anasema I really need mupitishe supplementary budget ndio nilipe mishahara and a few other things, and everybody is asking himself what is this supplementary budget, especially kwa mwananchi ambaye yuko kule mashinani, yeye anashindwa tena, kuna supplementary budget, kuna sijui budget gani nyingine. Labda tuzungumzie what is a budget and maybe talk about some of these terms ambazo tunazisikia sana kwa kurejelea bajeti, Bwana Odongo.
Asante. Bajeti kwanza haiwezi fanya bila mwananchi. So kwanza tunaangalia nani ndiye mtoza ushuru ama analipa ushuru. So kwa kifupi, bajeti ni vile serikali inasanya ushuru na vile inavyopanga kutumia hizo fedha katika miradi na kuboresha hali ya mwananchi. Yes. So katika bajeti kuna zile taratibu ambazo zinafuatwa ama zazingatiwa. Kwanza kuna ile hatua ya kwanza ya mpangilio ya kwanza ambayo inaitwa formulation, na katika formulation stage utapata kuwa kuna baadhi ya wakati ama ile budget time frame inafuatwa, kwa sababu tunaanza finance year katika July 1st. Tukianza mwezi wa saba tarehe 1 kalenda ya bajeti imeanza tayari, na katika hiyo muda kuna yule finance minister ambaye anatoa ile circular kuonyesha vile bajeti ama vile zile structures zitafuata za mpangilio wa bajeti. So akishatoa hiyo circular inamaanisha zile magatuzi yanakuwa tayari kuanza katika preparation ya bajeti. Na baada ya hapo kuna ile stage ambayo tunaita approval, ambapo pia Bajeti inaenda katika kule kwa county assembly ama tunakuwa na zile estimated budgets hazijakuwa approved bado. Na pia kuna stage ambayo inaitwa implementation, wakati ambapo bajeti sasa inafanyishwa kazi, miradi zinaanza kufanywa, fedha zimeshapelekwa kule katika magatuzi yote, na sasa inabidi zifuatiliwe. Ya mwisho ambayo inaitwa oversight. Lakini muhimu kuwa mwananchi inabidi aelewe ni wakati gani ambapo inabidi ajihusishwe na masuala ya bajeti. Wakati wa kwanza ni kuwa ule finance minister anapotoa circular, tutakuwa na mwezi wa 9 ambapo tutakuwa na ile stakabadhi ambayo inaitwa Annual Development Plan ambayo inachukua makadirio yote ya mwaka mzima. Very important document. Sasa inabidi ajihusishe katika ile mambo ya public participation katika hiyo mwezi wa 9. Tukitoka hapo tutakuja na mwezi wa pili, February, tutakuwa na ile stakabadhi ambayo inaitwa County Physical Strategy Paper. County Physical Strategy Paper inaonyesha yale malengo makuu ya ambayo county imezingatia ama priorities. So hayo priority inabidi mwananchi ajihusishe kwa sababu hayo ndiyo yatainform ile final budget ama program based budget. So mwananchi asipofuatilia hizo timeline, inamaanisha bajeti ikishapitizwa hatakuwa na nafasi tena ya kulalamika kwa nini bajeti imekuwa zaidi, kwa nini mradi fulani umeachwa nje. So lazima azingatie huo muda. Na pia mwisho kabisa kuna ile hasa ambayo inaitwa estimated budget ambayo haijakuwa approved kwa county assembly ama magatuzi. So inabidi pia mwananchi atoe maoni yake na pia ahusishwe kabla hiyo bajeti haijakuwa approved, ambapo itakuwa approved before June 30th. Asante.
Ni platforms gani ambazo zipo ambazo unaweza ukasema mwananchi anafaa kutumia kuwasilisha maoni? Because mwananchi anajiuliza, okay, haya maoni natolea wapi? Natuma kwa TV, kuna hotline ama na, I mean, are there these forums? Are there these opportunities kwa mwananchi kuweza kujitokeza kuwasilisha maoni yake katika each of these stages ambazo umeweza kuzungumzia, Bwana Odongo?
Platform ambayo imesetiwa kulingana na katiba yetu, tuna ile platform ya public participation ambapo maserikali za gatuzi yanakuwa mandated kuhusishwa wananchi wakati ambapo bajeti inaletwa ama hizo stakabadhi ambazo zimetajwa na hizo wakati. Na unapata kuwa structure sometimes zinakuwa na challenges. Wanatumia pengine wale ward administrator kumobilize wananchi wachache kwa sababu pengine tuwezi mobilize wote, lakini umuhimu ni kuwa mwananchi ana ufahamu kuhusu hii bajeti. Lazima hiyo documents ipewe mapema kwa mwananchi aweze kuipitia. Wanaweza kufanya ile public forums, wanaweza pengine kutumia pengine zile barazas, ama wanaweza share kwa website, ama wanaweza kuweka kwa ofisi zile za ward administrator so that wanazipata mapema hizo information, ndio wakifika pale wanaufahamu. Yes.
Unajua unasema inafaa, they are mandated, and you know, of course being mandated and doing it is a totally different thing. Unaridhika na jinsi public participation imekuwa ikifanywa katika magatuzi yetu katika eneo hili letu la magharibi ama uliokuwa mkoa wa Magharibi, and of course Kakamega where you based?
Nitasema pengine kwa asilimia 40 siridhiki, kwa sababu wananchi ile mfumo ya kuwa invite ama kuwaleta katika hii mjadala ya public participation haifanyi vema, kwa sababu utapata pengine wananchi ambao wamealikwa pale kwanza hawana ufahamu ya mambo na masuala na bajeti, ama waelewi pengine county fiscal strategy paper ni nini. Na pia wanapowaalika wale wananchi wanawacha zile mashirika za kijamii nje kama sisi civil society, ambapo maybe una ufahamu wa kuwakilisha gatuzi lako ama ile sub county yako, na maybe ukitaka ku raise issue unapata pengine hawezi pewa ruhusa, unaona, ama watachukua watu wachache waweze kutoa maoni. Lakini pengo kuu pale ni kuwa unapata feedback hazipewi baadaye. Mmeshatoa maoni, mmeandika zile tunaita memorandum ama petition kama avenue za kuwakilisha maoni yenu ama mijadala, lakini kaunti haizingatii hiyo. Baadaye tunapata kuwa kuna zile feedback. Feedback ni muhimu sana memorandum zikiandikwa, na tujue kama maoni yetu yalizingatiwa ama yakuchukuliwa, ndiposa tukue na ile tukue satisfied. Yes, kama walipa ushuru.
Kwa bahati nzuri nimekuwa na wanasiasa hapa, wabunge katika mabunge yetu ya kaunti, wabunge katika bunge la kitaifa na kadhalika. One of the major complaints and concerns is, even as we are blaming them for not engaging the public on governance issues, but they are also saying hata tukiita hivi vikao kwamba wananchi wajitokeze katika kutoa maoni yao kuhusiana na bajeti na hata masuala mengine, miswada mbalimbali na kadhalika, hawajitokezi.
Na wale wachache ambao wanajitokeza wanauliza mwisho wa siku, tunaendaje nyumbani? I mean, is it an issue of our culture pia?
Yes.
Our political culture is so polluted to the extent kwamba sisi tumezoea tunapoitwa katika kikao chochote ambacho labda kuna mwanasiasa, naona MCA wamejaa hapa, mimi natarajia nitaminwa kitu mwisho wa siku.
Nitasema kuwa public participation ina changamoto kadhaa, na changamoto ya kwanza pia ni yale matarajio pengine kwa wananchi. Wengine kama wameenda huko kwa sababu wanataka ile transport ama watapewa pesa kidogo, wataenda tu pale, lakini haitakuwa effective ama meaningful. Hawatajadili vile inatakikana. Lakini inabidi ile mfumo wa kuwachagua ama kualika wananchi itumike sawasawa. Kabla ward administrator na wale ambao tunaitwa MCA hawaja invite wananchi kuparticipate, inabidi waangalie pia hawa wananchi wana ufahamu gani kuhusu mambo ya bajeti, na pia wako na jukumu la kufanya civic education. Inabidi pia wananchi wafunzwe, inabidi kuwe na bajeti kando ya civic education, kwa mwananchi inabidi akuwe na ufahamu kabla hajahudhuria hiyo mkutano. So utasema kuwa pengine tumekuwa na blame game, lakini mimi nitasema mfumo wa invitation ndio haufanyi vizuri. Na pia wakati wa public participation tunahitaji ile inaitwa public participation report. Wakimaliza public participation inabidi watuonyeshe walemavu waliohudhuria ni wangapi, wamama ni wangapi, vijana ni wangapi, masuala gani ambayo imejadiliwa. So unapata vitu kama hizo zinakosekana.
Ninafahamu kwamba kuna utafiti ambao umeweza kufanywa nawe na shirika lako Budget Transparency Survey 2020. Labda tuzungumzie survey hii.
Asante sana. Ningesema kuwa utafiti huu ulisimamiwa na wale wakubwa wa International Budget Partnership, washirika wakuu ambao walisupport hii survey ama utafiti, na walifanya katika kaunti zote 47, wakachukua watafiti 21 na ambao baadhi yao walikuwa kwa mashirika ambayo sio ya serikali. Nami nilipewa hiyo jukumu la kufanya katika kaunti ya Kakamega na Vihiga, na umeanza kitambo kabla hatujafika hii ya 2020. Ulianza 2015 ama mwaka wa 2015. Na kitu ambao wanazingatia kwanza tunaitwa availability of budget document. Tukisema availability of that budget document, haswa
Haswa, naam.
hii budget document inapatikana kwa urahisi, inabidi ikuwe wazi ama ipatikane kwa urahisi. So tunaangalia pia part 2 ambayo inaitwa comprehensiveness, undani wa hizo budget documents. Je, tukiangalia kama program based budget iko na zile viegezo ambazo tunataka, revenue performance, tunaangalia vitu kama expenditure performance, capital projects. So ilikuwa ni utafiti muhimu na kuna vile tumefanya ile ranking. Yes.
Zungumzia hiyo ranking.
So hiyo ranking tunaangalia kuwa kuna zile top county kama Elgeyo Marakwet, tunaangalia Narok, Nyeri na zingine, lakini hasa tukiangalia Kakamega County tunapata tujafanya vizuri sana. Tunapata kuna baadhi ya changamoto ambayo iliibuka katika hiyo utafiti, na baadhi ya changamoto ni kuwa zile expenditure performance na revenue performance, tunaita zile projections na historical performance, zinakosekana. Na kulingana na zile masharti za Public Finance Management Act, hizi information lazima zikuwe captured katika hiyo program based budget. So unapata kuwa wakati wanapeana hiyo information ama wana share the availability, kuna information ambazo zipatikane katika hizo documents. Na vile wanafanya hiyo survey, wanaangalia katika zile mitandao zao ama county website. Tunaangalia county website ya county assembly na county website ya county executive. So tuliangalia zile stakabadhi 8 na Kakamega County ilipatikana kuwa tumeshare only 5 documents, key documents. Out of the 5 key documents kulikuwa na tatu ambazo hazikuwekwa wazi. Kwanza ni Finance Act. Finance Act inaonyesha vile ushuru utatozwa katika county, na pia kuna ile citizen budget, yani bajeti ya mwananchi. Bajeti ya mwananchi kwa kifupi ni kuwa inaonyesha kwa urahisi ile vile mwananchi anaweza kuinterpret budget, kwa sababu budget sometime inakuja na iko na so many details. Na pia tukaangalia pia report nyingine ama stakabadhi nyingine ambayo inaitwa implementation report, vile miradi zinafanywa katika gatuzi. So katika hiyo implementation report kuna information ambazo zijawahi onekana, na ni kuanzia mwaka wa 2016 Hadi sasa Kakamega haijawahi toa ile ripoti ya implementation. Na implementation ni muhimu kwa sababu itaonyesha vile miradi inafanyikwa kule chini katika gatuzi ama mashinani. So ni muhimu sana kuwa kaunti lazima izingatie masuala haya. Yes.
Baada ya kufanya utafiti huu na matokeo yale ama zile findings, mnakaa nazo ama where do you present them to? And will you say for the period that you've been able to do this, kumekuwa na any sort of action that has been taken down the line?
Okay, tukishafanya utafiti, kitu cha kwanza huwa tunatuma kwa ule County Executive Finance, tunatuma kwa Clerk of Assembly, tunatuma pia kwa head of the budgets, na tunangoja feedback. Wakishatupa tunafanya review. Lakini unapata baada ya kufanya hiyo utafiti na tukatuma hizo information ama hiyo research draft, Kakamega County haiku respond, na kuna county mbili tatu ambazo respond. So ni muhimu kuwa wana respond kwanza kwa hiyo draft before tufanye ile inaitwa final review. So inabidi waweke ule focal person ama wa IT ambaye atakuwa anaangalia kama kuna information inakuja, wa respond alafu wa act on that. Yes. Na umuhimu wake wa hii budget transparency. Transparency inamaanisha uwazi. Uwazi katika masuala ya bajeti, na mwananchi anaweza kuaccess kwa urahisi sana bila kulipa chochote. Na pia inakubalika katika katiba ya Kenya, chapter 35 of the Constitution of Kenya, article 35 actually. So it is constitutionally mandated. Na pia kuna zile County Government Act. So ni vitu ambazo zinafanya kisheria ambazo hazibidi kupuuzwa. Yes.
I'm just curious, ni wangapi kati yetu ambao unaweza ukasema kwamba they are actually searching for these documents? Ni wangapi unaweza ukasema kwamba hata wanatembelea wavuti kwa mfano wa Kakamega County ama kaunti yoyote ile, hasa zaidi unaporejelea wananchi? Will you say these documents are direly missed as such? Na labda wananchi ambao wanazitafuta, because at the end of the day, wakati mwingine unasikia kwamba wale wanaosimamia magatuzi haya mbalimbali wanasema kwamba very few people of us, I mean very few amongst us, tunakwenda katika wavuti kuweza kutafuta labda document fulani na kadhalika. Sijui unasemaje kuhusiana na swala hilo zima? Is it an issue ya mapuuza? Is it an issue of illiteracy levels? Ama ni issue ya, I mean, we don't care. We just don't care which document is where as Kenyans.
Kwanza ningerejelea tu pale civic education. Mwananchi asipofunzwa umuhimu wa bajeti, hatakuwa na ile shughuli ya kuhusika ama kufuatilia. So tunasema hizo tovuti ama zile website ni muhimu sana kwa sababu saizi kizazi cha saizi ama generation ya saizi wananchi wengi wako na smartphone na kuangalia hizo information inachukua muda kidogo. Ni haraka sana ku access. Na pia kuna zile opportunities za Ward Administrator Office ambapo zile document pia zinawekwa pale hard copies. So tuseme tu ni gatuzi iko na jukumu la kuhakikisha kuwa wananchi wanafahamu masuala ya bajeti, ndio vile pia watakuwa na interest na mpangilio wao wa public participation ama vile wanapofanya hizo mikutano. Ukikuwa sawa, then inamaanisha itavutia wananchi kwa sababu ni watoza ushuru. Yes.
Kuna swala la oversight, kwamba baada ya bajeti yenyewe kupitishwa, nani wanajukumikia swala zima la oversight? Wananchi wana jukumu lolote katika swala la oversight ama ni swala ambalo limeachiwa mabunge, bunge la kaunti na vile vile bunge la kitaifa and of course seneti? Jukumu la mwananchi ni lipi tunaporejelea swala zima la oversight na vile vile mapendekezo kutokana na utafiti huu hasa zaidi wa Budget Transparency Survey mwaka 2020? Ninaye Paul Odongo ambaye ni mdosi Network for Research and Governance, bila shaka shirika taasisi ambayo inapatikana pale Kakamega, wakifanya utafiti kuhusiana basi na masuala mbalimbali ya utawala. Sasa hivi mtazamaji, sijui kama umewahi jua kwamba una jukumu kubwa kiasi hicho katika mchakato mzima wa utengenezaji bajeti, utekelezwaji wa bajeti na hata uidhinishwaji wa bajeti, na vile vile labda suala la oversight ambalo tutakuwa nalizungumzia muda mchache kutoka sasa. Na tuzungumzie baada ya utafiti huu. Are there specific issues you really think there are major gaps, kando na labda kukosekana kwa information kidogo katika document hii ama ile, are there major gaps hasa zaidi unapozungumzia kaunti ya Kakamega for example?
Ya, kulingana na utafiti huu imeonyesha kuwa kuna gaps katika hizo documents za Kakamega. Na kwanza tukiangalia ile kwanza kuna document, yes.
Which documents are these first? Najua ushagusia lakini labda unaweza rejelea pia.
Kwanza kuna ile document ambayo tunaitwa Annual Development Plan.
Inaonyesha mpangilio wa mwaka moja katika mambo na masuala na bajeti.
Mwaka wa kifedha, eh?
Na yes, mwaka wa kifedha. Na unatokana kwa yule document ya mwaka 7 ambayo inaitwa County Integrated Development Plan. So unapata hii annual development plan inabidi wa separate ama wagawanyishe zile inaitwa revenue and expenditure performance. Na pia waonyeshe own source revenue, waonyeshe ile equitable source of revenue, na kuna ile maybe conditional grants. So unapata kuwa hizo information zinakosekana pale, na inabidi waonyeshe projection ama vile wataweza ushuru utakavyokusanywa katika miaka 3 ama miaka 4, na historical performance ama vile ushuru umefanywa ama umesanywa miaka ambazo zimepita kama 3. So hiyo ni muhimu sana, na unapata pia wajaonyesha pia zile key sources ambapo wanatoa. So kuna zile pia tunaitwa capital projects, tuseme kama stadium, inabidi zionyeshe key information ambazo zinaonekana katika capital projects. Yes. For example, utasema kuwa mradi ulifanyika wapi, where is the location, sub county gani, time frame ni wakati gani, na pesa ngapi ambayo imewekwa kwa ile capital projects, ndio mwananchi aweze kuelewa vizuri. Yes.
Kabla tuangazie recommendations, kumekuwa na mjadala kuhusiana na masuala ya bajeti, utengenezaji wa bajeti na source ya hela zile. Kumekuwa na mjadala mkubwa kwamba tunatengeneza bajeti kubwa na hatuna hata nusu ya hela hizo kama taifa katika makadirio yetu ya makusanyo yale ya kitaifa, na labda hilo linatupeleka katika swala la ukopaji na sio swala la kitaifa peke yake. Kwa mfano, mtazamaji kule Vihiga, I remember wakati ambapo Daktari Wilbur Ottichilo alikuwa anakiingia madarakani, alizungumzia deni kubwa kule katika kaunti ya Vihiga. Sina takwimu za Kakamega japo, lakini hivi hakuna njia ambayo tunaweza tukasawazisha tunapotengeneza bajeti yetu kwamba isije ikawa kwamba tunatengeneza bajeti kubwa, kwamba wewe unatengeneza bajeti ya kuku kila siku kwa boma na unaweza ukamudu sukuma tu kwa kila siku
Changamoto ni kuwa hizi gatuzi hazifuatilii vigezo ama zile requirements za kutengeneza bajeti. Wanakuwa na pengine kwanza wanakuwa na over ambitious ama unrealistic revenue targets.
target.
Kwa sababu hawezi sema unatengeneza bajeti ya kununua pengine ama kujenga ghorofa na penye utatoa hizo fedha itatosha tu kujenga kajumba kadogo. So lazima uangalie ile revenue base yako. Kama Kakamega pengine center gani ama area gani zinaweza generate revenue vizuri. Tuko hapa na stadium. Stadium yetu inaingiza pengine wachezaji wangapi? So lazima tuangalie our revenue source. Viwanda zetu zimecollapse. Inabidi tufanye nini? Tuko na cultural center. Unapata ile county ya Narok ilikuwa na revenue ya hali ya juu kwa sababu wako na lot of maybe cultural center, wanaweza kuwa na zile wildlife. So before tukuwe na budget ama tu set ile budget ambayo tunataka, lazima tuangalie our revenue source ama penye ushuru wetu utatoka kufacilitate hiyo budget. Hapo ndio kaunti nyingi ama magatuzi mengi yamekosea. Na hata ukiangalia national government pia imekuwa na hiyo shida. Tumeinvest vibaya, tumekuwa na SGR, SGR imeshindwa kulipa madeni, so unapata madeni yanakuwa mengi, lakini bajeti pia hatuwezi hata kuisupport. Bado tuko na deficit karibu ya 900 and something billion. Yes.
Bwana Odongo, katika kufikiria kwangu tu kwa Mkenya wa kawaida na sio mwanahabari as such, like a Kenyan pale chini, tumekuwa tukijiuliza swali hili hapa hata katika newsroom kwamba must we always have a budget of more than 3 trillion if we can't afford?
Not really, we should not have it if we cannot afford. But because we have so many demands, that's why they are doing that. Because it's like we are borrowing, tunakopa kulipa hayo madeni kwanza. Tunakopa kufacilitate budget, then tutakopa tena kulipa tena madeni. So why do we have to overborrow? Na rais mwenyewe anasema kwanza kila siku tunapoteza bilioni ngapi? Bilioni 2 kila siku. You can imagine. So na tuko na deni la 7.3 trillion. So inamaanisha kutakuwa na shida sana kwa wananchi kulipa hii deni, kutakuwa na burden kubwa kwa mwananchi, na ndiposa unapata kuwa the cost of living is very high, Wakenya wanaumia sana. So inabidi if we borrow, we borrow and invest responsibly. Tunaweka kwa zile miradi ambazo zinaweza lipa hilo deni ambayo iko sustainable.
Tuzungumzie mapendekezo makuu kutokana na utafiti huu wa Budget Transparency Survey 2020, Bwana Odongo. Mapendekezo, recommendations?
Mapendekezo makuu ni kuwa kaunti lazima kwanza zizingatie zile PFM Act. PFM Act inaonyesha kuwa lazima wafuatilie wakati wanafanya hiyo mpangilio wa bajeti, Kuna ile inaitwa public participation. Public participation scored very low, ilipata 6 out of 100. So unapata kuwa wakati wanafanya hizo mikutano za public participation hawatoi ripoti. Lazima kaunti zitoe ripoti za public participation kuonyesha yale masuala ambayo wananchi wali raise, na hiyo ripoti pia ita inform kama feedback zote zimekuwa captured. Two, waweke zile key information wakati wana prepare document, sio tu accessibility, lakini pia comprehensiveness. Tunataka bajeti ikuwe na uzito, kama ni flagship project ama capital project, ionyeshe time frame, ionyeshe amount allocated, ionyeshe hizo vitu zote, unaona? So kuna key information ambazo zina miss kwa hii budget. Yes.
Na kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza awali kuhusiana na oversight. Mwananchi jukumu lake ni lipi tunapozungumzia swala zima la oversight, kwamba bajeti iko hapa, hili lilikuwa katika bajeti, lakini utekelezaji wake umefanyikaje? Counter checking yale ambayo yaliweza kupitishwa katika bajeti, fedha zikaweza kuwa allocated na lile ambalo liko on ground. Wakati mwingine tunaona the promise ambayo tunapewa even in diagram and what is delivered on ground. I mean, they are two separate and distinct things altogether. Mwananchi ana jukumu lolote katika oversight?
Yeah, mwananchi ana jukumu kubwa katika oversight, lakini kabla oversight ya mwananchi kuna structure ya county assembly ambao wanaangalia vile bajeti inapitishwa hizo miswada, na kuna ile department ya monitoring and evaluation. So mwananchi inabidi atumie ile opportunity, kuna ile stakabadhi ambayo inaitwa implementation report kuangalia vile miradi inafanywa katika gatuzi. Na tuseme kama pengine kuna sub county 12 hapa Kakamega, inabidi mwananchi ajue jukumu lake. Kwanza, miradi gani ambayo imewekwa pale, kama ni ya maji, pesa ngapi ambayo imetengwa katika hiyo mradi, nani haswa ni contractor. So wananchi wanao wanaweza fanya ile tunaitwa social audit, waende wafanye ile evaluation, waangalie na waseme hii mradi kama sio haifai inaweza simamishwa. Wanaweza enda kokote, wanaweza andika petition. Yes. So wana jukumu kubwa, si tu kuparticipate kwa public participation alafu inaishia hapo. Inabidi wafuatilie hadi mwisho wakati wa hiyo oversight na implementation, wasibakie tu hiyo hatua ya kwanza.
Umezungumzia mabunge ya kaunti, unaridhika na utendakazi wa mabunge ya kaunti hasa zaidi katika jukumu hili la oversight?
Siridhiki vile kwa sababu hao wakishamaliza mambo yao kule kupitiza hizo miswada, unapata hawafuatilii. So na pia maybe ukiwaambia kuna mradi hujafanya vizuri, maybe wengine wanasema we are hand tied. Unaona, sijui kama kuna manipulation na executive ama kuna nini. So unapata wanaachia wananchi wafuatilie mambo ya miradi ambayo ziko katika magatuzi yao ama kule mashinani. So mwananchi, wewe hapo ambapo uko nyumbani unanisikiza, ni jukumu lako kuhakikisha kuwa ujue mradi gani ambao unafanyika hapa. Kama barabara inatengenezwa, fuatilia katika department ya roads, uone ni pesa ngapi ambazo zimetengwa na mradi unaendeshwa namna gani. Yes.
Kuna wale wawakilishi wadi ambao unaweza ukasema wamewekwa I mean, wamewekwa mfukoni na gavana ama the county executive. I've heard this especially in Kakamega kwamba gavana chama cha ODM, wawakilishi wadi chama cha ODM.
Yes.
Kumekuwa na mjadala kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wadi wengine, hata nikiwa nao katika kipindi hiki na vipindi vingine hapa, wakisema kwamba kule Kakamega ni kana kwamba wana ODM wanaendesha kila kitu katika county and you can't say anything, you can't oversee anything. Unaweza ukasema kwamba kuna changamoto hiyo pia?
Yeah, masuala ya siasa huwa yanaibuka pia wakati wa governance na inategemea ulikuwa mrengo gani. So unapata pengine wale ambao walikuwa mrengo wa gavana kawaida hawezi kumbisha ama kumpinga kila wakati, lakini watasupport chochote ambacho gavana atakuja nayo kama ni governor manifesto. So utapata wale wachache wakijaribu kupinga pengine wanaumia sana. So unapata vitu mingi hazifanyiki vile inatakana. So politics ama siasa pia inainterfere na mambo ya masuala ya governance ama upangaji wa rasilimali katika county. Yes.
Mashirika ya kijamii mna jukumu gani?
Jukumu la kwanza, sisi huwa tunahimiza wananchi wajitokeze na wakuwe na ufahamu kuwa hao ndio watoza ushuru ama taxpayer, na lazima wahakikishe kuwa wanapata zile efficient service delivery, na wasipofuatilia fedha zao, basi inamaanisha pesa zinaendelea kuporwa na hawatapata zile services ambazo wanahitaji. Na kando na hilo pia huwa tunaandika memorandums. Tumeandika hata paka national memorandum kwa hii program based budget ya national, na tunaandika pia zile za county, na tunafuatilia tuhakikishe kuwa mipangilio ya kaunti inafanyika vile inatakikana. Yes.
Unaridhika na utendakazi wenu kama mashirika ya kijamii? It might not be shirika lako as such, lakini kijumla unaweza ukasema kwamba mashirika ya kijamii are present katika kuhakikisha kwamba majukumu yake yanafanyika ifaavyo.
Yeah, naridhishwa. Tumekuwa na challenge tu ya COVID kidogo, sasa tuwezi maybe kupatana, lakini tunatumia social media avenues to set our strategies na we have a unit of purpose kuhakikisha mwananchi anapata service ambayo ni nzuri. So sioni kama kuna shida na mashirika za kijamii. Yes.
Tuzungumzie kwa ufupi bajeti ya kitaifa, japo ni makadirio ambayo yaliweza kusomwa Juma jana na waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani katika bunge la kitaifa. Palikuwepo minong'ono ya hapa na pale kwamba labda hapakuwepo mihemko ya kawaida kutoka kwa bunge wakati bajeti ile inapotamatika kusomwa na kadhalika. Najua ni swala ambalo uliweza kufuatilia. Sijui unasemaje kuhusiana na makadirio yale ya bajeti, labda kiufupi tu.
Kwanza ningesema hiyo bajeti ni over ambitious budget ya 3.6 trillion na bado tuna madeni mengi sana ya kulipa, na mwananchi wa kawaida bado ana shida kubwa. Gharama ya maisha imepanda na vitu bado zinapanda. Sasa ukipata kama haswa zile spare part ama wale wanajua kali, bado bei inaongezwa kwa spare part, unapata wanaumia sana. Na madeni ukiangalia bado tuna deficit ya around 900 billion ambayo inabidi finance your budget. So mi naona ni budget ambayo iko very over ambitious na wana wa Kenya ama wananchi wana shida ama wana gharama kuu ya kulipia hiyo bajeti. Hivyo tu ndio ningesema.
Tutashuhudia kukopa zaidi?
Yes, tutakopa zaidi, na kukopa zaidi inamaanisha pia gharama ya maisha itazidi kupanda zaidi na Wakenya watazidi kulia zaidi. So tukikopa zaidi, jambo muhimu ni kuwa where are we investing? Inabidi tuwekeze katika miradi ambayo inaweza lipwa hiyo madeni. Then inabidi tukuwe na ile inaitwa debt policies. Sijui kama tuna debt policy kwa hii country. How do we manage debt management policies? Inabidi tujue vile tunaweza manage hizi madeni zetu na vile tunaweza zilipa. Yes.
Mtazamaji, ni Paul Odongo ambaye ni founder ama mwanzilishi wa Network for Research and Governance kutoka kaunti ya Kakamega. Tumekuwa naye kwa muda huu na dakika labda tatu hivi kuweza kuhitimisha mazungumzo haya. Labda nitampa muda mfupi aweze kuhitimisha, labda kwa kutoa wito kwa mwananchi ambao umekuwa ukitazama kutoka mwanzo hadi sasa, kisha tutakuwa tunamalizia kipindi hiki cha West TV Staftahi, sehemu ya gumzo la siku. Tukimaliza mazungumzo haya, labda unamwambiaje mwananchi?
Kwanza namshauri mwananchi hapa ambaye ananitazama kuwa ana jukumu kubwa katika masuala la bajeti na vile devolution imeleta resources closer. Asipojiwasilisha ama asipoingia katika haya masuala, inamaanisha kitu ya kwanza hata mlaumu yoyote. Mwanasiasa yeye hana shughuli na yeye, lakini yeye ndio inabidi afaidike katika hizi fedha. Yeye ndiyo mtoza ushuru, so lazima ajihusishe na haya maswala na ajue kuwa ni muhimu kwake. Asiseme tu kuwa ni serikali ambayo inajipangia, lakini yeye pia ana faida katika hiyo masuala ya bajeti. Yes.
Shukran rafiki yangu Odongo, asante kutenga muda wako kwa nasi.
Asante sana, nashukuru pia kwa kunikaribisha. Asante sana.
Shukran mtazamaji kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Una jukumu bila shaka katika mchakato mzima wa bajeti, na bila shaka mazungumzo haya yamekuja kwa wakati mzuri kweli kweli. Sasa hivi mchakato wa bajeti umefikia hatua gani sasa? Najua ulianzia mwezi wa Februari, lakini naona sasa ni mwezi wa Juni.
Juni sasa inamaanisha tunamalizia kipindi sasa cha bajeti na tuna wana appropriate kwa inamaanisha bajeti inabidi sasa tuende kwa July 1st ambapo financial year inaendelea in circle. So saizi tunangoja ile finance bill, lakini bajeti ishasomwa. So tunangoja bajeti ya 2021 2022 ianze kutekelezwa.
Sasa makadirio haya najua yatakuwa yanajadiliwa bungeni. Inamaanisha kwamba hatua ya mwananchi kuchangia ishapita sasa.
Ishapita kabisa, ishapita. So itabidi angoje tena tuanze July 1st na kufika September ataanza na ile document ya annual development plan. So inabidi akae tayari kwa another financial year. Yes.
Kuna swala la fedha kuchelewa kutolewa. Of course ni swala ambalo I don't know why it skipped my mind. Kwamba fedha zinachelewa wakati mwingine katika serikali zetu za magatuzi usikia kwamba fedha hazipo, hazijatumwa. Wakati mwingine financial year nyingine ishaanza, fedha sijui za financial year iliyopita bado hazijatolewa zote. That is one. And then number two, kumekuwa na mjadala kuhusiana na baadhi ya magatuzi yanarejesha fedha katika hazina ya kitaifa.
Educate us more. I mean, what happens? Does it mean some counties have surplus in terms of funding and so on? Let's begin with the first one. Kuhusiana na fedha zinachelewa kuweza kutumwa katika magatuzi mbalimbali. What really happens?
Yeah, kumekuwa na changamoto ya delayed disbursement ama fedha kuchelewa, na hiyo inaanzia kwa national government. So unapata pengine budget ishasomwa, lakini vile itakuja kule kwa county zile mgao, kunakuwa na shida sometime na IFMIS ama kunakuwa na shida na national government wenyewe kuchelewesha, na hiyo ina affect zile project implementation. So unapata pengine financial year imeanza ama mwaka wa budget umeanza, lakini fedha ikicheleweshwa inamaanisha it has to go back kama hiyo timeline imeisha, na ikienda pale imaanishi imeenda hivyo, wanafanya kile inaitwa reallocation. Itarejeshwa katika ile mwaka mwingine wa bajeti, lakini inaweza kwenda katika sekta ingine. So hiyo pia imeathiri mpangilio ama zile planning na implementation za county projects. Yes.
Sijui kama changamoto ya wakandarasi kuchelewa kulipwa imekuwa Kakamega pia.
Hiyo nadhani imeaffect sana kaunti nyingi sana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi naambiwa kwamba sheria, I don't know if I'm right, I'm told kisheria hufai kupeana kandarasi kama huna fedha za kandarasi husika. I don't know if I'm right, you'll maybe educate me more on that, kwamba hufai kupeana kandarasi if hauna fedha za kandarasi husika. So how does it turn out kwamba mwisho wa siku mwanakandarasi amehitimisha kandarasi yake na tena hamna fedha? Kuna wengine wanadai mpaka muhula uliopita wa ugatuzi, ili hali tunamaliza muhula mwingine wa ugatuzi.
Yeah, kuna percentage kiasi ambayo unapewa wale wanakandarasi wanapoanza kazi, lakini changamoto inakuwa unapata pengine wana stall, maybe atachukua loan na ashindwe kumalizia hiyo project, ama saa zingine utapata magatuzi yatasema kuwa fedha imecheleweshwa kutumwa kutoka katika serikali kuu ama delayed disbursement. So pengine yule mwanakandarasi anaweza give up na aachie hiyo project katika njia, then mwingine tena akuja aanzishe ama aendeleze. Yes, so hizo changamoto ziko.